Na ni maombi yangu kabisa madhabahuni, shetani asipate nafasi yoyote atakayoingia kwenye maisha yako na kuleta kitu kama bora na kuleta maamuzi ambayo yanaweza kaonekana kama bora, lakini kumbe yana uharibifu baadaye. Hapana, nisikilize vizuri. Kuna watu hawatakiwi kumiliki hapo walipo, kwa hiyo ni lazima waondoke, na kuna watu wanatakiwa wamiliki hapo hapo. Sasa usije ukaondoka sehemu ambayo ulitakiwa umiliki, usije ukaacha kazi ambayo ulitakiwa ubaki hapo ili uweze kudominate. Mungu akupe nafasi mahali ulipo. Na kuna watu ambao usije ukapoteza muda mahali ulipo, labda kwenye hiyo kazi ukitegemea utadominate hapo, wakati unatakiwa ukatawale na kumiliki sehemu nyingine. Kwa hiyo hivi vitu ni lazima tuongozwe na Roho Mtakatifu, na ndio maana narudi kusema sasa,
Unanilinda nyakati za shida na matatizo.
kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe tumepata kibali tena leo madhabahuni hapa kwa ajili ya kuendelea kushirikishana maarifa haya ya kimungu, na ni neema ya kipekee kiukweli. Tumeikamilisha siku ya 9 na bado tuko kwenye ratiba ya kuendelea na mfungo wa siku 21 kwa masaa 12 kila itwapo leo, na Mungu ni mwaminifu sana, ameendelea kutusaidia. Kuna namna tumeendelea kuona mkono wake, kuna namna tumeendelea kuona msaada wake. Na nikusaidie kitu kimoja, watu wengi wameanza kuona tofauti nyingi sana kwenye maisha yao. Wameanza kuona mapambano ni kama yanaibuka kwenye ofisi, wameanza kuona ni kama shida zinainuka kwa marafiki zao, wameanza kuona ni kama kuna vita zinainuka kwa watu mbalimbali kwenye maisha yao. Ni kwa sababu umeanza kuchokoza ngome ya adui, umeanza kuchokoza ngome ya adui. Na hao walikuwa ni maadui ambao walikuwa wanajificha kwa kivuli cha urafiki, walikuwa ni maadui ambao wanajificha kwa kivuli cha bosi, walikuwa ni maadui ambao wanajificha kwa kivuli cha wafanyakazi wenzako, walikuwa ni maadui ambao wanajificha kwa kivuli cha ndugu, kwa sababu mpaka kuna ndugu ambao wakati mwingine wanachukiana wao kwa wao, wanachukiana wao kwa wao. Kuna roho za adui ambazo zimeingia katikati yao. Kwa hiyo ukishaanza kuona hizo dalili, ujue kabisa sasa Mungu ameanza kukusaidia kuwaweka wazi hawa watu. Maana dalili ya kwanza ya Mungu kukusaidia wewe ni lazima kwanza akutenge kwa watu ambao sio sahihi, akuweke pembeni kidogo, halafu baada ya hapo aanze kukusaidia. Manake ni kwamba akianza kukusaidia katikati hao watu, kuna kelele nyingi utaendelea kuzisikia, kuna fujo nyingi utaendelea kukutana nazo, kuna sauti za kukatishwa tamaa, kuna sauti za kuvunjwa moyo, kuna sauti ambazo zitakwambia hauwezi, kuna sauti ambazo zitakuvunja moyo kabisa kwamba kwa hilo jambo haiwezekani, achana nalo. Yaani kuna watu wameumbiwa kusema vibaya, kuna watu wameumbiwa kukatisha watu tamaa. Kwa hiyo dalili ya kwanza ya Mungu kukusaidia, Mungu akitaka akusaidie, akitaka akubariki, akitaka akumilikishe kitu, akitaka akuvushe, ni lazima kwanza akuset apart, lazima akuweke kando, akuweke pembeni. Kwa hiyo kuna watu ambao utaendelea kutengwa nao. Nitaendelea kukufundisha hili somo, ni pana sana, namna ambavyo Mungu anaweza akakutenga na baadhi ya watu ili aanze kukusaidia, kwa sababu hao watu wakiendelea kubaki kwenye maisha yako, kuna namna hautaweza kufikia hatma ya maisha yako, kuna namna hautaweza kulifikia kusudi la maisha yako, kwa sababu sio kila mtu aliyeumbwa anapaswa kuwa karibu na maisha yako, sio kila mtu unayemuona anapaswa kuwa karibu na mahusiano yako. Yaani kuna watu wako vizuri na wewe, wako comfortable na wewe kwa sababu tu ya hali ulionayo, kwa sababu ya level ya maisha ulionayo, kwa sababu ya ajira na position ulionayo kazini kwako. Lakini pale ambapo utapandishwa cheo kazini kwako, pale ambapo biashara yako itakuwa kubwa na kufuata mzigo maeneo mbalimbali, pale ambapo utaanza kufanikiwa kiuchumi, pale ambapo utapona huo ugonjwa na kupata afya yako vizuri, ndo kuna watu ambao wataanza kukasirika. Manake halisi ni kwamba walikuwepo kwenye maisha yako kutokana na aina ya maisha yako uliyokuwa nayo. Yaani alikuwa rafiki yako kwa sababu wewe ni mgonjwa, kwa hiyo ana feel comfortable kuishi na mgonjwa. Yaani anakuona tu vile ambavyo unaendelea kuteseka, yeye anafurahia. Anakuona vile ambavyo wote ni wafanyakazi wa level ya kawaida. Lakini utakapopata promotion kazini kwako, kuna chuki zitaanza kwa yule yule ambaye alikuwa anaonekana kama rafiki yako. Kuna mtu nazungumza naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa watu, aina hii ya watu imeendelea kuwekwa wazi sasa, imeendelea kuwekwa wazi na Yesu, na tunamshukuru sana kwa sababu anaendelea kuwaachilia watu wazi ambao hatustahili kupiga nao hatua nyingine. Sio kila mtu lazima ayaone mafanikio yako akiwa pamoja na wewe. Wengine wayaone mafanikio yako wakiwa mbali na wewe. Wakuone yule unaendelea vizuri, wakuone yule umefanikiwa, wakuone kwa mbali kabisa kwamba umeshapona, kwa sababu wengine wana uwezo mkubwa kabisa wa kukurudisha nyuma kwenye shida yako, kwa sababu wamebeba roho ya uharibifu ndani yao, wamebeba roho ya uharibifu. Kuna maneno wanaweza wakatamka, unanielewa vizuri, yakakurudisha nyuma. Kuna matendo wanaweza wakayafanya kwenye maisha yako ukajikuta unarudi nyuma. Umeshawahi kuona kwamba uko na mtu, kuna mtu unahusiana naye, labda ni kibiashara, labda ni kwenye mahusiano, lakini Unashindwa kupiga hatua, na tangu upo naye kuna vitu haviendelei. Sio kwamba unafilisika, sio kwamba unashuka, lakini umestack mahali, umekwama mahali, yani unashindwa kuendelea mbele, unashindwa kumove on. Kwa nini? Kwa sababu amekuja kuyasimamisha maisha yako. Kuna mtu amekuja kukwamisha maisha yako, na hilo ndo lengo lake. Kuna mtu ananielewa? Yaani hilo ndo kusudi lake, ametumwa kufanya hivyo. Sasa Mungu akusaidie sana. Wakati mwingine acha niendelee tu kupita kwenye haya maelekezo. Naona Roho Mtakatifu ni kama ananielekeza vitu vya kuzungumza ambavyo najua vitamsaidia mtu, vitamsaidia mtu. Wakati mwingine ruhusu tu watu waondoke. Kama kuna mtu anaondoka, ruhusu tu aondoke. Wakati mwingine let it happen, acha vitokee. As long as uko kwenye safe side, upo kwenye mikono ya Mungu salama, vitu vingine acha kuvililia. Acha kuvililia, kwa sababu kuna vitu inabidi viondoke ili neema yako iingie. Kuna vitu inabidi viondoke ili portion yako, ili baraka yako ije. Kuna mtu ni lazima aondoke ili wewe upate kazi. Unanielewa vizuri? Na ndo tunarudi kwenye maana halisi ya kumiliki. Tunarudi kwenye maana halisi. Kuna watu uko nao kwenye maisha yako, lakini wanazuia wewe kutawala, wanazuia wewe kumiliki, wanazuia wewe kukomboa. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa watu upo nao kwenye maisha na wamekuzunguka. Sometimes ni kama watu wazuri, lakini kuna namna wanaendelea kukwamisha maisha yako. Kuna namna unashindwa kuendelea mbele kwa sababu ya uwepo wao, kwa sababu ya uwepo wao. So inabidi mdogo mdogo waanze kuondoka, inabidi mdogo mdogo waanze kupukutika. Na wala usilalamike. Wakati mwingine kuna watu wananifuata wanasema, sasa huyu mtu mimi hata sijamkosea, ameanza tu ugomvi, hata sijamkosea ameamua kuniacha, hata sijamkosea ameamua ananikatia simu, hatutafutani tena, sio tena rafiki yangu kibiashara. Sikiliza nikwambie kitu. Hawa watu huwa hawahitaji sana mkoseane, yani huwa hawahitaji sana sijui vurugu itokee. Hapana. Katika ulimwengu wa roho kuna watu tu wanaanza kutengwa, wanaanza kutengwa automatically kabisa, automatically kabisa. Sasa wakati mwingine usije ukamlilia mtu ambaye Yesu ameruhusu aondoke, usije ukamlilia mtu au ukalilia mazingira ambayo Yesu ameruhusu yaondoke, kwa sababu the way tuna close chapter 1 manake ni kwamba tunafungua the next chapter. Vile ambavyo tunatoka katika ukurasa wa kwanza, mlango wa kwanza unafungwa, manake tunaingia katika ukurasa wa pili ambao tunamwamini Mungu kwa kesho zetu. Tunamwamini Mungu kwamba kesho zetu ni bora zaidi, kwa sababu tumetanguliza imani, tumetanguliza imani. Kwa hiyo usijisikie vibaya kwa mlango wa kwanza unapofungwa, kwa sababu kuna mlango mwingine utafunguliwa kwa jina la Yesu. Ninazidi kukuombea madhabahuni katika jina la Yesu. Wala usililie mlango uliofungwa, wala usililie kwa watu walioondoka, wala usililie kwa ukurasa uliofungwa, kwa sababu tunamwamini Mungu for the next chapter, tunamwamini Mungu for the next door, tunamwamini Mungu kwa ajili ya lango lingine ambalo anakwenda kulifungua kwenye maisha yako, na ndo kitu ambacho kinaanza kutokea. Tupo kwenye ratiba ya siku 21, mfungo wa madhabahuni, na tunakwenda kukomboa, tunakwenda kumiliki na kubadilisha umiliki kutoka kwa yule ambaye alikuwa anamiliki pasipo halali, na tunaanza kumiliki vile ambavyo tunatakiwa kuvimiliki, na inakuwa hivyo kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna watu ni lazima tu watapeperushwa kwenye maisha yako, kuna mazingira ni lazima yatapeperushwa kwenye maisha yako. Wakati mwingine hata kuna kazi ni lazima zitapeperushwa kwenye maisha yako, kwa sababu labda hiyo kazi ndio inakuchelewesha wewe kwenda kwenye umiliki wako. Labda kuna kitu unatakiwa ukimiliki, lakini shetani amekuwa anakupumbaza, anaendelea kukuhifadhi kwenye hiyo kazi, ni kama uone inakusaidia sana. Sasa sio watu wote, hakikisha, hakikisha, hakikisha. Kuna watu wanatakiwa wamiliki hapo hapo walipo, na kuna watu wanatakiwa waondoke. Kwa hiyo kabla haujafanya maamuzi ya aina yoyote, kuna mtu ananisikiliza, kabla haujafanya maamuzi ya aina yoyote, hakikisha kwanza unaongozwa na Roho Mtakatifu. Hakikisha unachukua muda wa kutosha kumeditate. Chukua muda wa kutosha kutafakari neno la Mungu. Chukua muda wa kutosha kumuuliza Mungu akupe amani katika maamuzi ambayo unaenda kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ni maombi yangu kabisa madhabahuni, shetani asipate nafasi yoyote atakayoingia kwenye maisha yako na kuleta kitu kama bora na kuleta maamuzi ambayo yanaweza kaonekana kama bora, lakini kumbe yana uharibifu baadaye. Hapana. Nisikilize vizuri. Kuna watu hawatakiwi kumiliki hapo walipo, kwa hiyo ni lazima waondoke, na kuna watu wanatakiwa wamiliki hapo hapo. Sasa usije ukaondoka sehemu ambayo ulitakiwa umiliki, usije ukaacha kazi ambayo ulitakiwa ubaki hapo ili uweze kudominate. Mungu akupe nafasi mahali ulipo. Na kuna watu ambao usije ukapoteza muda mahali ulipo, labda kwenye hiyo kazi ukitegemea utadominate hapo, wakati unatakiwa ukatawale na kumiliki sehemu nyingine. Kwa hiyo hivi vitu ni lazima tuongozwe na Roho Mtakatifu, na ndio maana narudi kusema sasa, tunatakiwa tumjue sana Roho Mtakatifu, tunatakiwa tuzijue nguvu zake, tunatakiwa tujue utendaji kazi wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu ili aweze kutusaidia. Yani kama vile ambavyo kitabu cha Warumi kinasema kwamba Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba, anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamka. Manake ni kwamba ana uwezo wa kutusaidia hata katika maamuzi mbalimbali ya maisha yetu. Mruhusu Roho Mtakatifu akutawale, mruhusu Roho Mtakatifu akuongoze, mruhusu Roho Mtakatifu akuwezeshe katika maamuzi yako. Kitu nataka nikusaidie, naomba nikusomee neno la Mungu.
Kitabu cha Yeremia, Yeremia 17 mstari wa 7 na wa 8, neno la Mungu linasema hivi: amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Mstari wa 8, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda yake. Neno la Mungu limejitosheleza kabisa. Neno la Mungu limejitosheleza. Kuna watu usije ukaogopa wakiondoka kwenye maisha yako kwa sababu unahisi kwamba wao ndo walikuwa wanakusaidia. Kuna somo ambalo nitaliachilia kesho. Roho Mtakatifu amenipa point hapa. Kesho tutapata neema ya kushirikishana. Usije ukaogopa watu wanapoondoka kwenye maisha yako ukahisi kwamba labda hautaweza kuendelea na hiyo kazi, labda hautaweza kuendelea na hiyo biashara, kwamba wao ndo walikuwa wameshikilia hatma ya maisha yako, kwamba wao ndo walikuwa wanaongoza biashara yako. Nisikilize nikusaidie hiki kitu. Neno la Mungu kwenye Yeremia linatuambia hapa wazi, hasa kwenye mstari wa 8, ukimtegemea Mungu utakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Sio kumtegemea mwanadamu, kumtegemea Mungu. Utakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Nisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Naomba neno hili likusaidie. Naomba neno hili likubadilishe kwa jina la Yesu. Utakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji ukimtegemea Mungu. Sasa huo mti utakuwa unaeneza mizizi yake karibu na mto, na hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi. Nisikilize, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua. Hata watu watakapoondoka kwenye maisha yako hautahangaika. Hata hiyo kazi itakapoondoka hautahangaika. Hata mambo yatakapobadilika, neno la Mungu linasema ijapobadilika nchi, japotetemeka milima, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele hata wakati wa mateso. Maana yake ni kwamba jani lako litabaki kuwa bichi na hautahangaika hata kutakapokuwa na mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Neema ya Mungu ikiwa juu yako, haijalishi ni nani anaondoka kwenye maisha yako. Neema ya Mungu ikiwa kwenye maisha yako, haijalishi ni mazingira yatabadilika kiasi gani. Na haya ni maombi yangu madhabahuni. Mungu wa mbinguni akupe neema. Mungu wa mbinguni akusaidie. Haijalishi ni wangapi wamekuacha, wameondoka kwenye maisha yako, lakini neema ya Mungu isipoondoka, we bado umefanikiwa. Haijalishi ni watu wangapi wamebadilika na wamegeuka kabisa, hawako karibu na wewe, neema ya Mungu ikiwa juu yako, acha waondoke, acha wabadilike, lakini Mungu ni mwaminifu. Kama kuna watu wameondoka, manake ni kwamba hawakuwa sahihi. Wako watu sahihi ambao watavutwa na neema ya Mungu ambayo itakuwa ndani yako. Ni maombi yangu kwenye madhabahu hii ya siri za Biblia juu ya maisha yako. Ninazidi kukuombea madhabahuni. Mungu wa mbinguni ni mwaminifu. Tumekamilisha siku nyingine nzuri ya 9. Kesho tuna ratiba nyingine tena ya kuendelea siku ya 10 mpaka siku ya 21. Uhakika ni kwamba yako maarifa mengi sana kupitia Roho Mtakatifu ambayo yatakusaidia hatua kwa hatua tunapohakikisha tunaendelea kukomboa, tunaendelea kumiliki, tunaendelea kutawala na kubadilisha, change of ownership, ili tuweze kumiliki kiuhalali vitu ambavyo tunapaswa kumiliki kiuhalali. Naitwa Innocent Mashauri. Nambari yangu ya simu ni hiyo. Hakikisha kuna namna yoyote tunaweza tukawasiliana, basi usisite. Tuma message, piga simu, tuma voice note. Hakikisha tunawasiliana kama unahitaji msaada, maelekezo ya aina yoyote. Lakini tuna uhakika kabisa ndani ya siku 21 tutauona msaada wa Mungu kwa kiwango kikubwa kuliko maelezo. Innocent Mashauri, Maarifa ya Kimungu, na hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Utunzwe na Bwana Yesu na hongera kwa kukamilisha siku ya leo. Ratiba inaendelea tena kesho. Shalom.
Yesu